Wao wanadili na Haji kama vile anadili na CEO. Wakati Haji kazi yake ndio hiyo anaifanya, na wewe ukijibu ina maana kazi yake imefanikiwa.
Ni anayoifanya
Yaani ni kazi ambayo Haji anatakiwa kuifanya, kuhakikisha anakutoa kwenye focus yako na concentration yako ya mchezo na kukudhoofisha kwa kisaikolojia, kwa maana kwamba usio unahisi kama uko level moja na wao na unaweza ukapambana. Sasa ikiwa wewe una kama kiongozi unajibu, ina maana ni vitu ambavyo vinaweza kupelekea hata dressing room ukaviaddress kwa wachezaji kwamba mnaona tunadharaulika, tujitahidi bana, badala ya kwenda kupiana moyo. Lakini unasema kuna watu wanaongea ongea, lazima tukawafunge mdomo na nini, vitu ambavyo kwenye dressing room haviwezi kusaidia. Kwa hivyo mimi nadhani kwenye swala la kuisemea Simba na kujaribu kumchanganya mpinzani, Haji yeye amefanikiwa sana.
Amefanikiwa.
Na huwezi kumsikia CEO kama mtendaji anakwenda kusema vitu ambavyo Haji anasema. Kwa maana akija atakuja na vitu ambavyo vina kidogo ule ukakasi anaviondoa, hata kama anahisi anazungumzia timu ambayo haiko level moja na Simba, lakini hawezi kuzungumza the way Haji anavyoongea. Haji yeye kazi yake ndo hiyo, na amekuwa akiwafanya watu wengi sana wanapata tabu, kwa sababu vitu vyote anavyokuja navyo yeye anakuja katika kutengeneza ule utayari wa akili za watu kuhisi kitu gani kinaenda kutokea. Sasa ukichukia, ina maana unachukia ile kazi ambayo anafanya. Wewe ulitakiwa na wewe kuja na plan, lakini kama kiongozi huwezi kwenda kumjibu mtu ambaye anafanya kazi ya
Hamasisha.
kuihamasisha. Kwa hiyo sasa labda kama naona Yanga nao aliamua kutafuta mtu wa kuhamasisha. Yaani alikuwepo msemaji alafu akaweka na mtu wa kuhamasisha, kwa maana kwamba bana, hebu sisi sasa huyu jamaa hatuwezi kudili naye, mimi katibu nidili naye, wewe sasa hebu pambana.
Baadaye akaja ndio.
Lakini naona kidogo naye ame drop kidogo.
Hivi sijabahatika kupata uzi mpya wa AfricanLyon.
Huu waliotumia.
Nabidi huu kutoka Marekani huu.
Na huyu inawezekana nani?
Isa, umebahatika
Na huyu labda mwenyewe Zamunda akupatie. Sidhani kama upo kwenye nani zake.
Kangezi mwenyewe.
Sasa Munda mimi naamini natamani kupata uzi wa AfricanLyon.
Wewe si mshikaji wako anaweza kukupa.
Najua atanipa, najua. Na hongereni timu kama AfricanLyon mna Adidas ndo ambaye anawatengenezea jezi. Sio kitu kidogo.
Sio kidogo.
Kangezi kwenye issue ya network yuko vizuri sana. Mimi nafikiri kuna vitu pia vinamkwamisha tu, yani kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Kweli amemiliki klabu kwa miaka 10, lakini klabu yake ndio hiyo, yani inaweza ikapanda kwa nguvu sana, lakini pia ikashuka kiurahisi sana. Hichi kitu ambacho nafikiri hata yeye mwenyewe anakijua. Kwa hiyo nafikiri anajua wapi anakwama, na kama atapata bahati tena kuipandisha timu, nafikiri atakuwa amegundua wapi alikuwa anakwama. Kuna kipindi waliwahi kuwa na connection na timu ya nafikiri Seattle.
Ya Marekani.
Na hadi jezi zao zilikuwa zinafanana za Seattle. Mimi nasema kwamba Raimu anajua yani.
Yeah. Na mimi nadhani Raimu angekuwa amewekeza zaidi kwenye kufanya biashara ya wachezaji kuliko kwenye kufanya kushindana kwenye ligi.
Kiufupi
Kwa sababu ya connection alizonazo angekuwa anazalisha wachezaji ndani ya miaka 10. Sidhani kama angekosa wawili watatu ambao wapo huko ambako wana connection na watu. Kwa hiyo ni namna tu na mimi ninaona angetuni akili yake kuacha kupambana na Simba na Yanga ambazo malengo yao ni makubwa zaidi, na mpira wa Afrika pia unajua mapambano yake sio ndani ya uwanja peke yake, na nje ya uwanja yanafanyika.
ni makubwa zaidi.
Kwa hiyo sasa unakuta Zamunda anaweza kutumia nguvu nyingi kupanda kwenda ligi kuu, lakini akishafika ligi kuu usajili wake unamwangusha, kwa sababu yeye anasajili siku moja dirisha linafungwa ndo anaita wachezaji. Kwa hiyo huwezi kukataa kusajiliwa, na hao wanaosajili ni wale ambao tayari wamekosa sehemu za kwenda. Kwa hiyo unakuta akipanda ligi kuu tena anashusha timu.
Lakini kingine pia management.
Yeye mwenyewe ndo kila kitu.
Yeye ndio kila kitu. Hiyo nafikiri ndio anapofeli. Yaani angekuwa anawekeza kwa watu, yani kwa mfano bwana Amri, wewe bwana mimi nataka uwe mkurugenzi wa ufundi. Umeona? Priska Kishamba, wewe umesoma sport management, si ndio? Mimi nakuweka kwenye utawala. Na inawezekana wewe ndio kwa CEO wa AfricanLyon. Umeelewa? Akatafuta watu wengine watatu wanne ambao watampa changamoto. Nafikiri anaweza akatoka pale alipo. Lakini yeye ndio anaenda kutafuta kocha. Yeye mwenyewe ndio wachezaji wanaenda hadi kumfuata nyumbani kama mambo hayako vizuri. Umeona? Kwa hiyo nafikiri kuna sehemu anakwama Raimu. Akirekebisha hapo, AfricanLyon inaweza ikarudi kwenye ligi kuu na ikafika mbali.
Hiyo ni kuhusiana na Azam Sports Federation.